Tesa.
Sababu ya kukufunga wewe unakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Mimi ndio mtu wa kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho, timu
I say
Wa kwanza huyu alicheza 93, lakini kama
ya kwanza 93. Nani akakwambia wewe? TV gani alionyesha?
95, 93.
Nakuuliza, 93 TV gani ilionyesha?
93 mashindano gani?
Nimecheza
Nakuuliza, TV gani ilionyesha?
Mashindano gani?
Mashindano gani?
93 Azim Dewji katupeleka
Mashindano gani?
Na
fainali
Mashindano gani?
ngoja sikiliza, ngoja kwanza.
mashindano ya kafu.
Ngoja, ya CAF nani alikuwa anaitwaje?
Yanaitwaje? Yalikuwa yanaitwaje? Yalikuwa yanaitwaje?
Yalikuwa anaitwaje?
Huyu anataka kunikaba.
Nani yalikuwa anaitwa? Hayo mashindano yalikuwa yanaitwaje?
Ya kafu,
Abiola Cup.
Nani?
CAF Confederation, Confederation.
Hakuna kitu kama nakupa hela.
Sasa hivi yanaitwaje?
Tukigugu hapa sasa hivi wakwambia CAF Confederation, nakupa hela.
Siku zamani ilikuwa inaitwa kombe la washindi.
Sikiliza, no, sio. Simona sasa huyu mwindi.
Sasa unabisha nini?
Ngoja, haya nataka nikwambie ilikuwa inaitwa Aviola.
Si kwanza, sijui kwanza.
Abiola.
Aviola tena? Una adabu nini?
Sasa unabisha nini? BCV.
Ya.
BCV.
Nini?
Aviola. Umenielewa?
Abiola, Aviola.
Aviola.
Hebu.
Aviola.
Aviola, wewe una adabu wewe.
Ndio. Wewe sina adabu kivipi?
Una adabu wewe.
Ngoja.
Yaani huyu jamaa ana adabu ndogo kweli.
Wewe ngoja.
Una adabu wewe.
Ngoja. Jamani, ngoja kwenye kaitafute kwenye English V inakuwa nini?
Aviola, Abiola.
V ni B.
Yaani bana viongozi na
Mtu na Muhindi.
Umenielewa?
Viongozi wale, viongozi.
viongozi jamani, tuhurumieni jamani, tuhurumieni.
Viongozi kwenye nini?
Yaani watuhurumie mwandishi.
Kwa nini?
Tunateseka.
Unateseka na nini sasa?
Tunateseka, tunateseka mwandishi jamani. Si unaona hivyo mpaka anataka kunikaba koo huyu.
Pole Mwindi.
Yaani tunateseka.
Tunakuhurumia usije ukadondoka.
Mtatua.
Pole pole pole.
Tunapata tabu na bado tabu
Na hapa kuna kaupepo
Na
inaendelea.
na tabu
mtatua.
Simame kule.
inaendelea. Tena mimi nataka nikwambie Bwana Mwingi. Umenielewa?
Yeah.
Kwa wewe na kushauri mwezi wa 12 tunapokutana, wewe usije uwanjani.
Hata mimi naona hivyo hivyo.
Usije?
Hata mimi naona hivyo. Kwa sababu ngao ya jamii nilisema, umesikia Mchebe?
Tumsicheze.
Kwamba tusicheze.
Wewe ulisema alafu ulijisahau.
Na ukaja.
Ukajifanya njoni mchukue kichwa na ukaja.
Sasa nifanyeje?
Ukaenda kukikuta.
Nifanyeje maana damu, hii damu ina Simba.
Sasa mwezi wa 12. Sasa mwezi wa 12 ya njano.
Wewe ukichanja inatoka rangi gani damu?
Muhindi, kesho mtani wako ana mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Unamwangazia utakuwa mchezo gani kwake?
Karibu.
Na anakukaribisha kabisa.
Mimi mwandishi, jana nilienda kwenye kambi la Pamba Jiji.
Tupe za ndani.
Kumbe majasusi tunayo.
Nilienda kwenye kambi ya Pamba Jiji na nikawaomba sana na niliongea kwa parefu sana na kocha wao yule Mkenya
Wangu hapa hapa.
Baraza.
Baraza, niliongea naye sana kwamba jamani, hao wapigeni angalau tupate unafuu kidogo, na wameniahidi kwamba watawapiga
Na wamekuahidi kwamba watawapiga.
Unadhani kutakuwa na urahisi?
Nasoro, Nasoro,
wanavyotakiwa.
Unadhani kutakuwa na urahisi?
tumsikitikie kidogo mzee.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Umeona bana?
Wa inna lillahi wa ilaihi rajiun.
rajiun.
Kwamba hamwezi
Yaani wale wamepigwa ndogo.
Maana unajua angalau tupate nafuu kidogo.
Subiri kwanza nasikiza mtu mwenye maana anaongea.
Angalau tupate unafuu kidogo. Maana tunateseka.
Sasa tena tunalipwa na Pamba.
Mwandishi, tunateseka. Angalau kwamba watusaidie. Yaani watu kama watusaidie.
Sasa Muhindi, kama wao wameshindwa, Pamba ataweza?
Maana sisi tumeshindwa.
Sasa Muhindi,
Pamba ataweza?
Sisi tumeshindwa.
Muhindi, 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 sikiza nikwambie kitu kimoja.
Pamba anaweza sasa?
Ndio hiyo tumeenda kumwaomba.
Muhindi, wewe umeenda kujifurahisha kwenda kambini kwa Pamba. Mimi nakuwekea kama Pamba kesho atapigwa chini ya goli 3, nakuja kukuga 20,000. Pamba kesho
Jamani, wekeni hiyo, hifadhini hiyo.
Yaani kitu kilichofanyika.
ataenda kupigwa chini ya goli 3.
Hifadhini hiyo, hifadhini jamani.
Yaani ngoja kwanza jamani. Wewe Nasoro, Nasoro.
Chini ya goli 3. Waandishi mtanitafuta, mtampa 20,000 huyu. Sisi kesho Pamba tunaanzia goli 3 kwenda juu.
Mna timu gani ya kuwafunga Pamba?
Mnajiamini wana Yanga?
Sio kujiamini, sisi tuna quality.
Haya, ngoja nikwambie.
Alafu tuna mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi. Jana umemsikia akaongea Engineer Hersi. Tunaenda kumfunga Pamba.
Yes, huyu. Eti mwandishi,
Akiongea kinapatikana.
kuna kitu kimoja. Kwani hamna sehemu inaruhusu kusajili kiongozi? Tumsajili Hersi sisi.
Wana Simba mnataka msajili Hersi?
Tumsajili huyu mwamba.
Aje ahudumie Simba.
Yaani mimi nakubali huyu mwamba.
Engineer Hersi Mwamba.
Tumsajili. Huyu kweli mimi nakubali, penye ukweli nitaongea.
Mwage maua yake.
Kwa nini?
Mtu ambaye
Katika siku
Hata mdhamini kama inawezekana.
amesimama kwenye mstari.
Hata mdhamini wa football GSM.
umeongea vizuri. Wewe umeongea.
Unaonaje?
GSM achana nayo.
Engineer mpenzi wa Engineer
Hersi.
GSM mna print jezi Mbagala kule.
Hersi.
Engineer Hersi.
Engineer Hersi mpe maua yake.
Hersi namkubali, Hersi namkubali.
Ally Kamwe kuwa msemaji.
Ndio maana nasema hamna sehemu kwamba tumsajili huyu bwana.
Ally Kamwe kuwa msemaji wa Simba.
Ngoja kwanza msifie
Nani?
Ally Kamwe.
Yule hapana.
Hersi.
Kwanza alinde ndoa. Yule mwacha alinde ndoa. Mwacha alinde ndoa kwanza.
Haya, msifie kwanza Engineer Hersi.
Ndoa yenyewe kashindwa kulinda.
Haya, msifie kwanza Engineer Hersi.
Tayari nimemaliza. Sasa nimsifie zaidi nini?
Ongeza maneno.
Ahmed Ali, Ahmed Ali.
We. We kwani hutaki kumsifia Mo?
Nani?
Wewe.
Nitamsifia katika lipi?
Mimi siwezi kumsifia Mo kwa sababu tokea Mo aje Simba, nyinyi mnateseka na Yanga.
Kwa lipi? Kwa lipi?
Hapana, huo sio ukweli.
Simba tayari nakukumbusha. Yanga haina hela, sisi tunatembeza bakuli, tunaomba na bado tunakufunga.
Naomba bakuli.
Sikia nikwambie Nasoro, nikupe jibu yake.
Mo amekuja kwenye Simba ana miaka zaidi ya 7. Sawa? Huyu chawa wenu toka aje kwetu ana miaka 4 ndo tunapigwa na Yanga. Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli.
Kwa hiyo chawa ni atakuwa Ahmed Ally sasa.
Kwamba chawa Chawa na no.
Subiri kwa Ahmed Ally tokea aje Simba,
Chawa nani?
Hapana.
Simba haijachukua kombe.
Chawa Mangungu.
Wanasema eti ni Ahmed.
Haya, nakupa sasa za ndani.
Chawa nani?
Chawa ni Ahmed Ally.
Nakupa kodi.
Ahmed Ally amezidi kuwadanganya.
Ahmed Ally anatudanganya. Kweli katudanganya kweli juzi. Afu naye ajiangalie.
Chawa nani?
Sio anatudanganya danganya, anatuona sisi watoto wadogo.
Kawadanganya nini?
Wewe mwandishi anatuambia eti yule yuko kwenye likizo siku 2 wakati mwenzetu kabwaga mayanga bana.
Kwa hiyo amewadanganya.
Katudanganya naye ajiangalie.
Lakini
Sio anaropoka ropoka ovyo.
Kwa nini asitoke sasa?
ilikuwa bado sio official statement, ndio maana hakuitoa
Official, mbona Magori kasema kwamba taarifa itatoka, ndio ilitakiwa ajibu vile.
Sasa kama msemaji bila aseme
Lakini hawezi kusema hivyo kwamba yuko likizo.
Kawadanganya.
Ndio hiyo kutudanganya.
Parefu sana.
Hatutaki hiyo mambo haya, hatuyataki.
Sasa jiangalie nini?
Sisi tunataka mtu amenyoka.
Sasa jiangalie nini lakini? Mbona mnaanza kumtisha semaji?
Sio kumtisha, tunamwambia ukweli ajirekebishe.
Nyinyi mshazoea kudanganywa.
Ajirekebishe. Alafu sio anasifia sifia timu wakati matokeo hatuyaoni. Hayo mambo hatuyataki sisi.
Mwindi unakuwa una hasira leo.
Tumechoka dadangu kufungwa na zaidi na hao.
Nyinyi mnasifiwa mkija na Yanga ko.
Yaani hao ndo wanatusumbua sana hao.
Go.
Yaani sisi mtatusumbua mpaka lini?
Leo Mwindi leo.
Ngoja, sisi bado tupo na nyinyi.
Mtatusumbua mpaka lini Nasoro wewe?
Mwindi sikiza hili. Leo Mwindi mpo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Bado na bado. Na bado.
Kweli si kweli?
Mtatuua. Mtatuua nie.
Mpaka wewe tukuone unasema na damu ya Yanga.
Yaani mimi nakwambia hivi
Mpaka wewe, yani ukitaka msamaha useme na
Mwindi,
mpaka nife.
damu ya Yanga.
hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mpaka nife.
Mwindi sikiliza sema. Sasa hivi mashabiki wa Simba mpo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Ni kweli? Huo ndio ukweli wenyewe.
Kwa hiyo Yanga yeye anataka kusikia.
Hujasema uongo, huo ndio ukweli. Tunaogopa.
Mnaamini?
Yanga ni bora zaidi yenu.
Unajua mwandishi, timu yetu ni nzuri.
Ongeza sauti.
Timu yetu yani hapo umevaa njano nini basi hadi hapo Yanga.
Ongeza sauti.
Yaani niko peke yangu Simba hapo.
Uko na mimi ingalau nimebadilisha nguo, uko na mimi.
Njoo basi nyuma hapo njoo.
Sawa.
Umeona bwana? Yaani
Yaani kwanza cha kwanza umesikia mwanangu Mwindi. Kwanza Mangungu sasa tumtaki aondoke kwenye timu yetu.
Asikilizwe wewe.
ndio hiyo mimi napiga kelele kila siku.
Oa tukuone vizuri, ingia kati hapo.
Aondoke Mangungu anakuja nini?
Simtaki.
Anang'ang'ania sehemu, yaani anang'ang'ania pale unaonekana kuna anapata ile sasa tumtaki, yaani
Kuna maslahi gani pale?
Dada umekuja sasa hivi, labda nikuulize kitu kimoja.
Alafu unajua mwandishi
Mangungu na Ahmed Ally. Nani kaanza kuipoteza Simba?
Mangungu ndo anaipoteza timu yetu.
Mangungu.
Ahmed Ally tokaje Simba, Simba amebeba kombe gani?
Bora Mohamed Ally kuliko Mangungu.
Wewe Mangungu wewe unataka tufe sisi?
Swali na kuuliza, Ahmed Ally tokea aje Simba, Ahmed Ally kabeba kombe gani?
Umebeba kombe gani?
Mwindi umekubali kwamba Yanga ni bora kwenye ligi zaidi yenu. Ligi.
Sasa mwandishi sio kiuchezaji.
Kwenye nini?
Kwa sababu mimi kila siku naongea Enjo kila siku kwamba shida yuko huyu chawa.
Nani?
Hatuna shida lingine.
Hauna ushahidi lakini.
Nani chawa huyo?
Huyu Mangungu Ni
Unajuaje kwamba ni chawa?
Ndio, ndio tunajaribu timu yetu.
chawa. Vithibitisho tunavyo.
Nataka ngoja kwanza. Umesikia? Bwana Nasoro, mimi nachofikiri haja ngoja.
Kwa nini wanamtetea sana hao? Eti mwandishi, kwa nini wanamtetea sana?
Ni kiongozi bora.
Haula wala.
Mimi nataka nikwambie.
Unapata
Mwindi, lakini Mangungu,
Ngoja, nataka
dhambi wewe.
wewe Mwindi, kula wewe
nikukumbushe.
Unajua
Nataka nikukumbushe.
umepiga kula hujapiga.
unatuna dhambi wewe.
Sawa. Ngoja, ngoja.
Unapata dhambi wewe, unapata dhambi.
Nataka nimwambie Angel.
Kuna kitu nimekumbuka Uchebe.
Anapata dhambi huyu.
Babake Ali Kamwe, Mzee Kamwe alisema kwamba Simba haina viongozi vijana.
Ndio.
Yanga wana viongozi vijana, ndio maana kuna baadhi ya mambo wanafanikiwa zaidi. Unaungana naye?
Naungana naye.
Kwamba ni kweli Simba mna viongozi vijana?
Ni kweli. Kwa sababu ishakuwa zee hilo, halina mawazo.
Wanawaangusha.
Nani?
Akili hazichaji.
Nani?
Huyu Mangungu.
Sasa viongozi vijana watapataje na wakati hawa kadi hawatoi?
Chekeni mzee atoka kamate dakika 9.
Vijana wanapatikana vipi?
Wanashindwa kujua hata.
Unaona wao wenyewe wanajua mapungufu yake. Wenyewe wanajua, wanakubali mapungufu yake.
Mimi nimemaliza.
Yaani nyie mnamtumia nyie.
Ngoja sikiliza, ngoja.
Shukrani sana Mwindi.
Asante, asante.